Kama ulikuwa unahisi kwamba Zuchu huenda akawa analeta mikunjo kwa wazazi wenzake na Diamond Platnumz ambaye pia amezaa nao watoto akiwemo Zari pamoja na Tanasha Donna, basi fahamu kabisa kwamba hilo sio kweli na hilo sio sahihi kabisa, kutokana na kile kitu ambacho Zuchu amekizungumza kwamba yeye hana shida kabisa na upande wa wazazi wenzake na Diamond Platnumz, kwa sababu pia anafahamu na analijua hilo kwa muda mrefu sana. Nikinukuu maneno ambayo pia Zuchu ameyazungumza alipokuwa anafanya interview na kituo cha Wasafi TV, ameandika: nilivyoanza mahusiano na Diamond nilijua ana familia, wananchi sishindani nao, unaona. Lakini pia Zuchu amezungumza swala pia la huyo mwanamuziki bebi wake Diamond Platnumz kwa ajili ya kusherekea birthday na watoto wake pamoja pia na wazazi wenzake ama wazazi wenza, pamoja pia na mambo mengine zaidi, ambapo amefunguka zaidi kuhusiana kwamba hana shida wala hana tatizo lolote pia Diamond kuwa karibu na wazazi wenzake, kwa sababu pia anajua kwamba yupo karibu na wazazi wenzake kwa sababu ya watoto, na of course pia watoto ndio ambao wanaweka karibu. Kwa hiyo yeye hawezi kuzuia kivyovyote vile pale pia Diamond kuwa karibu na wazazi wenzake. Moja kati ya jambo ambalo pia Zuchu amelizungumza, alafu watu kama vile pia wengine wamemuunga mkono kutokana pia na hicho ambacho amekizungumza. And of course pia amezungumza hayo baada ya maswali kuwepo mengi sana kwamba kwa nini Zuchu pia hajasema lolote kuhusiana na kuwepo kwa Tanasha Donna, vipi kuhusiana pia na Mondi akiamua kupasha vipolo, yani itakuwa vipi na itakuwa aje? Moja kati ya vitu pia ambavyo vimezungumziwa sana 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 sana. Sasa Zuchu yeye amekuja kufunguka na amefunguka kwamba hana shida, kwa sababu pia anajua wale ni watoto wake na ni wazazi wenzake. Kuna muda pia wanahitaji kuzungumza kuhusiana pia na mambo ya familia na mambo ya watoto, unaona, lakini pia kuna muda wanahitaji pia kuzungumza wao kama wazazi, kuona pia maendeleo ya mtoto yanakuwa vipi, na inapofikia swala zima la kusherehekea birthday wanatakiwa kuishia furaha wote, kwa sababu unajua mapenzi sio vita. Hayo ndio ambayo ameyazungumza, lakini pia nimeona hata raia kadhaa ambao nao wameweza kutia mtizamo wao. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Amondi underscore Sharom ameandika cheers Zuchu, your words are lovely, very intelligent, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Amani Simba yameandika Zuchu mganga wake badala ya kumroga Diamond anamroga yeye. Yaani kwamba kwa sababu pia Zuchu bado ameendelea kuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Diamond. Nimeona pia comment ya huyu anaandika tumwambie au tumwache, transformer imlipukie, afu amecheka. Lakini pia nimeona comment ya Shami Mshaban ameandika asante Zuchu, huyo ndio hulka ya mwanamke kujiamini. Yani hiyo ndio hulka ya mwanamke kujiamini. Ramsey underscore Junior ameandika dada anaongea ukweli, ila wabongo ni wapumbavu, watamuona kama hana akili, tafuteni hela mwache kuona watu wajinga. Afu akacheka. Reima yeye ameandika Mungu anisamee, ila huyu dada ananichafua kusema yuko na Diamond, jamani, aendani kabisa na Diamond yani, unaona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Zei Himidu. Ye Zei amecomment kwamba Zuchu sio mjinga, nyie huyu ana bomu lake, ila anaweka mambo yake sawa, hawezi kujilipua sasa hivi. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Dai Crozit ameandika Zuchu sauti inatosha mama, tusiendelee kuongea sana, tutawaboa watu. Lakini pia nimeona Adiwera Julie yeye ameandika bravo Zuchu, hii ndio inaitwa staying in your own lane, just do dear. Naomba tu nije pia akurespect na mpendane milele, yani na yeye aje akurespect na mpendane milele siku zote. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa tafuta underscore ameandika anaitwa nani Pendo, na mkubali sana da Zuchu, hasa kwa hiki ambacho amekizungumza sasa hivi kuhusiana na hayo ambayo yametokea. Lakini pia Selemani yeye ameandika Zuchu kumbe wakati mwingine kichwa chake kinakuaga full charge na akili za kutosha. Mima yeye ameandika da mapenzi shikamoo, dada anajieleza mpaka basi. Jenny ameandika mimi jamani, siamini licha ya kuona kila siku, kumbe ni kweli hivyo.
Lakini pia Zuu ameandika jamani, Zuchu anajua anajua tena. M Ashum angeulizwa Zari the Boss Lady asingeweza kusema hekima kama hizo. Cheers for your presence. Ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika cheers to your presence, kwamba anamkubali Zuchu kitu ambacho amekiandika. Lakini pia huyu anaitwa Horest amecomment kwamba ana akili nyingi sana, afu akaweka na emoji ya fire. So wengi wameweza kupongeza Zuchu kile kitu ambacho amekizungumza sasa hivi kuhusiana pia na yeye kuwepo na Diamond Platnumz, lakini pia watoto wake, ama Diamond kuwa karibu pia na watoto wake, kutokana pia na wengi ambavyo wanazungumza na wengi ambao wanayaongea kuhusu maisha yao kwamba inakuwa vipi anakuwa karibu na wazazi wenzake pamoja na watoto. Zuchu anasema kwamba yeye before alimkuta Diamond na watoto, na licha kwamba alimkuta na watoto, alikuwa anajua kabisa kwamba hao watoto hajawapata peke yake, amewapata pia na wanawake kama yeye. So inapofikia suala zima la kutaka kuwa nao karibu ni suala ambalo halikwepeki kwa maana yoyote ile pale, yani halikwepeki, na yeye anachokiangalia Zuchu ni kuplay part, na kama ambavyo pia umeona hapo mashabiki wengi wameweza kupongeza kwa ambacho amekizungumza Zuchu, kwamba anajua ni nini hasa ambacho anakizungumza na ukweli wote anautambua na anafahamu kabisa kwamba haya ambayo yametokea ni yapo tu kwenye maisha na hayakwepeki kwa maana yoyote ile pale. So Zuchu ametajwa kuwa pia ni moja kati ya mwanadada ambaye ameongea pointi za kutosha hapo, licha ya kwamba pia mapicha picha yamekuwa ni mengi na wengi wameanza kulihusisha hili baada ya kuona Naseeb Junior akija na mama yake ambaye ni Tanasha Donna hapa Bongo, na walikuwa wanasherehekea birthday kwa pamoja, na baada ya kusherehekea birthday kwa pamoja vibes zilikuwa mingi sana, zilikuwa kubwa sana, na yote yakawa yanatokea pia pale ambapo Diamond alianza kupiga picha na kuposti picha za location akiwa na mtoto wake, lakini kwenye video clip ya kukata keki Tanasha pia akaonekana yupo. So mijadala ikaanza kuonekana hapo na masuala yakaanza kuonekana hapo kwamba sasa inakuwa vipi, Zuchu yupo kwenye hatua gani na nafasi gani? Kumbe anajua alitendalo na analinda pia penzi lake vizuri tu, anafahamu kabisa kwamba haya mambo yapo na hayakwepeki, na ndio maana pia amezungumza hapa kwamba yeye anachokijua Zuchu ni kwamba Diamond ana watoto and of course pia ni watoto ambao yupo nao, kwa hawezi kumzuia kivyovyote kucelebrate akiwa na watoto wake. Na hapa ndipo ambapo utakumbuka pia hata mwaka jana ile mwezi April walipokuja Tiffah na mdogo wake wakaenda vacation pamoja na babake zile vacation, lakini pia moja kati ya watu ambao walikuwepo ni Zuchu, walikuwepo pia siku hiyo vacation akisherehekea pia na wakina Tiffah, of course bila hiana yoyote, alikuwa na shoot clip, wanapiga picha hivyo. Yani so ameonekana pia ni mwanadada ambaye hana mikunjo na hawezi kukunja pia kuhusiana na swala hili hapa ambalo watu walikuwa wanahisi kwamba labda huenda anaweza kaleta mikunjo akamind akawa amechukia hivyo. Mimi naitwa Mshomari Mtoto.